Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Homera amekerwa na maofisa mpango wa Jiji la Mbeya kushindwa kuandaa mpango wa kuboresha soko la kimataifa la Mwanjelwa, hali ambayo imesababisha jiji hilo kushindwa kukusanya mapato na kulipa fedha ambazo zilikopwa benki kwa ajili ya ujenzi wa soko hilo. Ametoa mwezi mmoja kwa maofisa hao kuandaa mpango wa kujenga vibanda vipya kuzunguka soko hilo pamoja na kujenga ukumbi wa mikutano, na kwamba wakishindwa watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Ametoa maagizo hayo wakati wa kikao cha Baraza Maalumu la Madiwani wa Halmashauri hiyo cha kujadili na kudhibiti hoja za Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG.
Ile soko shida yake kwamba wapangaji wengi maduka ya juu yanashindwa kufanyika biashara kwa sababu wateja wengi hawajazoea kupanda juu kwenye ghorofa kwenda kununua vitu. Sasa ushauri ambao tulikuwa tumekaa na mkurugenzi, nikampa ushauri kwamba kwenye ile fence ambayo inazunguka ile soko tujenge vibanda vya chini kwa pesa ya halmashauri, tutenge fedha tujenge vibanda. Na huko nyuma hili swala lilishafanyika, lakini hasikujua kwa kuna kwa kasi gani alikuweza kutimia. Sasa tumesema lirudishwe tena, tuje tulifanyie kazi, tujenge vibanda kuzunguka vya chini ili tuweze kupata wateja ambao watachukua ile maduka ya chini ambayo yatazunguka fence yote, tufanye vibanda vya nje na ndani, na kule juu tutengeneze ukumbi, kule juu maduka yaondoke, tufanye ukumbi ili tuweze kuongeza mapato katika ile soko, kwa sababu kwa uchache tukizungusha vibanda vya nje hatutapungua zaidi ya vibanda karibu 150.
Kuwa na wataalamu wanashindwa kuishauri, wanashindwa kumshauri mwenyekiti wa halmashauri, wanashindwa kumshauri labda mstahiki meya, wanashindwa kushauriana kwenye vikao, wanashindwa kufanya maamuzi kwa muda mrefu namna hii. Mimi toka nimeanza kulisikia hili soko toka alipofikaga marehemu Dr. Magufuli naka akalizungumzia, si ndio? Watu hata waelewi, wapo tu. Yaani ni vitu vya ajabu sana kwa kweli. Yaani mimi kwangu jamani, mtanivumilia. Mimi ni mkorofi sana. Ukorofi wangu mimi uzembe. Wala sijali wewe umetokea wapi, una akili zipi, mimi nakushughulikia tu. Halmashauri wataalamu wapo. Tunawalipa mishahara. Wamesomea hiyo kazi. Lakini hawaandiki. Inaonyesha jinsi gani watu wa jiji yani hawako serious. Na kwa taarifa nakuja kuhamisha wote naondoa. Naweka wengine. Sasa nyinyi hamtaki kukaa mjini. Nyinyi hamtaki. Si mnataka kuondoka mjini hapa. Mamlaka za uhamisho si ziko kwetu sisi. Waulizeni wenzenu wa Chunya kule. Tumefanya nini? Vitu vya ajabu sana. Hatuwezi tukakaa hivi. Nyinyi waheshimiwa madiwani wanategemea mlete mipango waijadili. Nyinyi hamleti. Mnakaa mnajiziuka tu. Alafu mnasema mimi ndo mkuu wa idara, mimi ndo afisa mapato, mimi ndo afisa nani, afisa mapato. Halafu hamfanyi hizo kazi. Kwa kweli nasikitisha sana. Naomba nisizungumze sana. Mimi nawapeni muda wa mwezi mmoja, mwe mmeshaandika mpango na kujua hela mnatoa wapi za kujenga vile vibanda pale. Na kule juu kama mlivyoweka wazo la kuweka ukumbi ili watu wafanye shughuli zao za sherehe. Kumbi zinalipa. Sasa wewe mtaalamu ambao utakaa hutaki kuandika huo mpango mkakati na kuweza kuweka marekebisho, basi utakuwa hufai kwenye jiji hapo. Jiji inatakiwa watu wawe na akili timamu kupambana kuhakikisha mapato yanaongezeka. Jiji mpaka leo tunakusanya bilioni 15. Lakini tungeweza kuweka kufika mpaka bilioni 20. Uwezo tunao. Uongo waheshimiwa madiwani? Lakini vyanzo vingi vya mapato mmeviacha, mmekaa mnategemea vile vile, alafu mnategemea sisi kama viongozi tu tunafika tunakuambia fanya hivi, tunakupa siku 20. Yaani wewe kila siku tunakupa days. Sasa nawapeni huo muda wa siku 30 mje mpresent mpango. Tena hiyo mipango yenu pitisheni kabisa huko, hakikisheni mnaipitisha na baraza walizie, songeni mbele, mtafute na hela mjenge. Sio tunakaa hapa maneno tu, maneno maneno tu. Vibanda shilingi ngapi? Vibanda si ukiweka pale unajenga, hata ukipeleka milioni 100, 150 unajenga ndani ya siku chache tu. Mwanzo kubeba na mchanga kupeleka pale. Lakini naona jiji kuna shida. Kuna watumishi hapa wamekaa muda mrefu sana. Ndio maana mshazoea imekuwa jiji kama la kwao. Kwa hiyo haiwezekani. Kwa mjiandae kwa miaka 4, miaka 5, jiulize mwenyewe umekaa miaka mingapi jiji? Tunakuondoa. Peleka sehemu nyingine. Ukazoee huko kae miaka mingine.
Mtanichukia, lakini mimi ndo mkorofi hivyo hivyo, kwa sababu hamfanyi kazi zenu vizuri. Vinginevyo pambaneni ili zoezi liishe haraka.